Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa kwenye story ambayo tuko nayo katika siku ya hii leo ni kutoka pale mkoani Mwanza ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia dereva bajaji John Isaya mwenye umri wa miaka 21, mkazi mtaa wa Bukara, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwa maana ya video kwenye mtandao maarufu wa kijamii kwa maana ya TikTok, akitangaza kuuza mtoto aliyekuwa amembeba kwa shilingi 1,600,000. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbroad Mutafungwa amesema ukamataji wa mtuhumiwa huyo ulifanikishwa kutokana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma, ilitaka mtu huyo atafutwe na awajibishwe kwa kitendo alichofanya. Sasa kauli ambayo ilitoa msemaji wa jeshi la polisi David Misime ikaanza kufanyiwa kazi na wakaanza kumchunguza na kumfuatilia ni wapi alipo. Jeshi la polisi likaweza kuchukua hatua kali dhidi yake. Tarehe 4 Januari 2025 majira saa 2 asubuhi katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtu huyo John Innocent Isaya na kwa sasa ameshikiliwa na huku akiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi wote katika mkoa wa Mwanza kuendelea kufichua vitendo vyote vya kihalifu, kwani vitendo vya aina hiyo kinaweza kusababisha madhara kwa watoto ama kudhalilisha na kushusha utu wa mtoto. Ni kauli ambayo alizungumza Wilbroad Mutafungwa, kamanda wa polisi pale mkoa wa Mwanza, baada ya kuweza kumkamata kijana huyo ama baada ya kuweza kuchukuliwa hatua kali dhidi ya kijana huyo. Sasa kijana yuko ndani ya jeshi la polisi anashikiliwa kwa makosa ya kuweza kuuza mtoto hadharani kabisa, akitangaza kwamba anamuuza mtoto kwa 1,600,000. Tambaa sana na ikaenea sana, na jeshi la polisi likaona tumchukulie hatua na kumweka ndani. Lakini alishawahi kuzungumza pia na mwenyewe kwamba alichokuwa anakifanya ni kama content tu, maudhui yake ya mtandaoni ambayo alikuwa anataka kuposti, lakini jeshi la polisi linaendelea kuzungumza naye na kuona kwamba kipi kilimsukuma hasa mpaka kuweza kufanya jambo kama hilo, kwani asifanye content nyingine na akaamua kufanya content ya kuuza mtoto na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kile ambacho kitazungumzwa na kuamuliwa na jeshi la polisi kuhusiana na kijana huyo, basi ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, lakini ni kijana mwenye umri mdogo, miaka 21 pekee, yuko ndani ya jeshi la polisi pale mkoa wa Mwanza akiendelea kushikiliwa kwa tuhuma hizo ambazo zinamkabili dhidi yake. Sasa hicho ndicho ambacho kimejiri na kutokea. Sasa jeshi la polisi pia likionya kwamba umakini unapaswa kuwepo kwenye wazazi pamoja na vijana kwa namna ambavyo ufanyaji wa content hizi, lakini pia wazazi pia kuwa makini na watoto wao. Unaweza kukuta mtoto yule anafanyiwa matukio alafu ufahamu kama ni mtoto wako anafanyiwa matukio kama hayo pia, ama anauzwa ama anafanyiwa matukio mengine ambayo yanaweza kawa kiuhalifu kwa namna moja ama nyingine. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.